Au za ugoro hawa Kongo hawatoki pale pale, mwanangu, pale panaitwa Guantanamo Bay.
Au tutachezesha sebene tena?
Yaani pale ukija wataka usitake utaziacha zile pointi. Yaani pale ni Guantanamo Bay. Umeona? Kwa sababu ngoja nikwambie, Simba bwana, tuliangalia mechi ya Vita. Kuna kitu kiufundi, twende tactical football. Kuna kitu tunasema movement in counter attacking ya Simba ilikuwa nzuri. Speed play, midfield combination, midfield control, midfield heading, midfield tactical discipline, pass timing. Tuliona Niyonzima alivyompa Chama pale. Umeona? Ile tunasema exchange ball shooting. Umeona? Ile goli la Chama. Tunasema pass timing ya Niyonzima ilikuwa nzuri, defending to win, decision on the ball, high ball speed, fitness speed, playing speed na playing organization. Sasa unaona Simba walikuwa vizuri, tunasema fitness speed, playing speed, playing organization. Ukicheza kwa speed na kuna kitu tunasema playing organization, ukikuwa organized unakuwa midfield control unakuwa vizuri, midfield play unakuwa vizuri, kwa maana midfield combination inakuwa nzuri. Umeona? So hata movement in counter attacking inakuwa nzuri, so mnakuwa vizuri idara zote, sababu mme control game, mko organized. Unaona? Ndio maana nakwambia playing organization, kucheza kwa kuwa organized. Simba walikuwa vizuri, ndio maana unakuta midfield heading ilikuwa nzuri.
Kama unavyosema hiyo tu tunazungumzia ni wale ambao wamepigwa vita.
No, naongelea Simba walivyokuwa mechi ya Vita walikuwa vizuri, umenipata?
Ya, walikuwa vizuri. Sasa hivi wanakutana na TP Mazembe, wana wandombolo, wakata viuno, eh?
Yes, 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 wauza ugoro.
Ngo hiyo ya kwako hiyo.
Ehe, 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 ndio,
Wakata viuno, wacheza sebene. Sasa hatutachezeshwa sebene hapa Taifa?
hakuna kitu kama hicho. Free kick ya Simba ni nzuri, umeona, shooting box ni nzuri, three touch passing, two touch passing, combination passing, passing and movement ya Simba ni nzuri. Striker combination play, tumeona Kagere, tumeona Bocco, winger combination play, midfield pressing, one touch crossing ya kubali, movement speed, defensive tactical performance ya Simba tumeona Erasto Nyoni yako vizuri, midfield tactics, counter attacking speed, corner attacking, one touch counter attack, one touch attacking ya Simba iko vizuri sana. So lakini kama nilivyokuambia, unajua wale jamaa TP Mazembe wana experience ya mashindano kama haya, so wameshakuwa mabingwa mara nyingi, umeona. So tuna expect pass time nini, power finishing, counter movement, wing play, good passing decision, combination play on wings, one touch, short passing combination, shooting after one touch combination, tactical attacking, attacking combination play. Nimekutaja mambo ya kiufundi, mambo ya kitaalam zaidi, umenipata? Tuna expect watakuwa vizuri, umenipata? Lakini watakuwa vizuri kwa asilimia ngapi? Watakuwa vizuri kwa asilimia 90%, umenipata? Watakuwa close kwa tactical football ya Simba Sports Club, lakini Simba watakuwa 100%, wale hawatoki hapa. Lazima ujue consistent performance ya Simba Sports Club ya home ground wako vizuri. Al Ahly kafungwa, AS Vita kafungwa, Nkana kufungwa, ili kwa deciding games, sababu kama finali kulikuwa ashinde aende through. Je, Saoura kafungwa, umeona. Sasa ujue kama consistent performance ya Simba kupata zaidi ya goli 3 home ground inawezekana, umenipata? Je, Saoura kapigwa 3, Al Ahly kafungwa 1, Nkana kafungwa 3, Vita kapigwa 2, umenipata? Sasa tactical football, philosophy ya football ya Simba Sports Club ya home ground ni nzuri. Kitu kimoja kikubwa ni kama Simba anaanza nyumbani, so ana advantage ya kufinish everything home ground, umeona? Kwa sababu Simba hii midfield combination, midfield control, pass timing, defending to win, wakikuwa away, umeona, wanakuwa na problem kidogo. Psychological thinking maana yake nini? Psychological thinking inakuwa kama Simba kabla hawajaanza mashindano haya walikuwa wanafanywa kama ni watu ambao ni wa chini sana, umenipata? Lakini nao ile ni thinking za watu psychologically. Hii group ilikuwa group of death kwa Simba Sports Club, umenipata? Ilikuwa group, ni group of death.
Sisi kwa michuano yote.
Hakuna mtu ali expect Simba anakwenda through.
AS Vita walikuwa finalist last year. Philosophy ya football waliamini, walibelieve, walipata. Wazungu wanakwambiaje? Chase your dream, not the competition. Achana na competition. Simba wali chase dream, wakafight kwa tactical football, ile ilikuwa dream yao, wakafight. Wazungu kwamba chase your dream, the competition, achana na competition, chase your dream. Wakafight tactical football, wakafight philosophy of football, wakafight midfield play, wakafight passing confidence, wakafight team attacking, wakafight man marking system ya home ground, wakapata results. Umenipata? So ili lazima ubelieve. Umenipata? Sasa ukisha believe, kwa maana fear inaondoka. So nafikiri Simba walichofanya wao wali chase the dream, not the competition, ikawapa performance. Na kitu kimoja lazima ujue, Simba wana winning title manager. Unajua kuna winning title manager na competitive manager. Kuna manager wa kushinda mataji na kuna manager wa ushindani. So Simba wana winning title manager ambaye tactically ufundi wa mchezo yuko vizuri.